Ujuzi wa kuijua saa ya kiyama unarudishwa kwake tu Mwenyezi Mungu, na matunda hayatoki katika mafumba yake, wala mwanamke hachukui mimba wala hazai ila kwa kujua kwake. Na siku atakayowaita akawaambia, wako wapi washirika wangu? Hapo watasema, tunakiri kwako ya kwamba hapana miongoni mwetu anayeshuhudia hayo. Na wakawapotea wale waliokuwa wakiwaomba hapo kwanza, na wakawa na yakini kuwa hawana pa kukimbilia. Mwanadamu hachoki kuomba dua za kheri, na inapompata shari mara huvunjika moyo akakata tamaa. Na pindi tukimwonjesha rehma itokayo kwetu baada ya kumgusa dhara, bila shaka husema, haya nayastahiki mimi, wala sidhani kuwa kiama kitakuja. Na hata nikirudishwa kwa Mola wangu mlezi, bila shaka nina mema yangu kwake. Basi kwa yakini tutawaelezea waliokufuru hayo walioyatenda, na kwa yakini tutawaonjesha adhabu ngumu. Na tukimneemesha mwanadamu hugeuka na kujitenga upande, na inapomgusa shari huwa na madua marefu marefu. Sema, mnaonaje ikiwa haya yanatoka kwa Mwenyezi Mungu nanyi ikawa ndiyo mmeyakataa? Ni nani aliyepotea zaidi kuliko aliye katika upinzani wa mbali? Tutawaonyesha ishara zetu katika upeo wa mbali na katika nafsi zao wenyewe mpaka iwabainikie kwamba haya ni kweli. Je, haikutoshi kwamba Mola wako mlezi kuwa yeye ni shahidi wa kila kitu? Ama wao wamo katika shaka ya kukutana na Mola wao mlezi? Ama hakika yeye amekizunguka kila kitu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Amim. Ain Sin Qaf. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na mwenye hikma anavyokuletea wahi wewe na walio kabla yako. Ni vyake viliomo mbinguni na viliomo katika ardhi, na yeye ndiye mtukufu mkuu. Zinakaribia mbingu kupasuka juu huko, na malaika wakimtakasa Mola wao mlezi na kumhimidi, na wakiwaombea maghfira waliomo kwenye ardhi. Ama hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu. Na wale waliowafanya walinzi wengine badala yake yeye, Mwenyezi Mungu ni mwangalizi juu yao, wala wewe si wakili juu yao. Na namna hivi tumekufunulia Qur'an kwa Kiarabu ili waonye watu wa mama wa miji na walio pembezoni mwake, na uhadharishe na siku ya mkutano. Haina shaka hiyo, kundi moja litakuwa peponi na kundi jingine motoni. Na Mwenyezi Mungu angelipenda angewafanya wote umma mmoja, lakini anamwingiza katika rehema yake amtakaye, na wenye kudhulumu hawana mlinzi wala msaidizi. Au wamechukua walinzi wengine badala yake, lakini Mwenyezi Mungu ndiye mlinzi hasa, na yeye ndiye anayehuisha wafu, na yeye ndiye mweza wa kila kitu. Na mkihitalifiana katika jambo lolote, basi hukumu yake iko kwa Mwenyezi Mungu. Huyo Mwenyezi Mungu ndiye Mola wangu mlezi, ninayemtegemea na kwake yeye ninarejea. Yeye ndiye muumba mbingu na ardhi, amekujaalieni mke na mume katika nafsi zenu na katika nyama hoa dume na jike. Anakuzidishieni namna hii. Hapana kitu kama mfano wake, naye ni mwenye kusikia, mwenye kuona. Yeye ndiye mwenye funguo za mbingu na ardhi, humkunjulia riziki amtakaye na humpimia amtakaye. Hakika yeye ni mjuzi wa kila kitu. Amekuamrisheni dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliyokufunulia wewe, na tuliowahusia Ibrahim na Musa na Isa, kwamba shikeni dini wala msifarikiane kwayo. Ni magumu kwa washirikina hayo unayowaitia. Mwenyezi Mungu humteua kwake amtakaye na humwongoa kwake aelekeaye. Na hawakufarikiana ila baada ya kuwajia elimu kwa sababu ya husda iliyokuwa baina yao. Na lau kuwa haikwisha tangulia kauli kutoka kwa Mola wako mlezi ya kuakhirisha mpaka muda maalum, Basi bila shaka pangelihukumiwa baina yao. Na hakika waliorithishwa kitabu baada yao wanakitilia shaka inayowahangaisha. Basi kwa haya waite, nawe simama sawa sawa kama walivyoamrishwa, wala usiyafuate matamanio yao. Nasema, naamini aliyoteremsha Mwenyezi Mungu katika vitabu, na nimeamrishwa nifanye uadilifu baina yenu. Mwenyezi Mungu ni Mola wetu mlezi na Mola wenu mlezi. Sisi tuna jukumu kwa vitendo vyetu na nyinyi mna jukumu kwa vitendo vyenu. Hapana kuhojiana baina yetu na nyinyi. Na Mwenyezi Mungu atatukusanya pamoja, na marejeo ni kwake. Na wanaohojiana juu ya Mwenyezi Mungu baada ya kukubaliwa, hoja za hawa ni batili mbele ya Mola wao mlezi, na juu yao ipo ghadhabu na itakuwa kwao adhabu kali. Mwenyezi Mungu ndiye aliyeteremsha kitabu kwa haki na mizani. Na nini kitakachokujulisha ya kwamba pengine saa ya kiyama ipo karibu? Wasioamini huihimiza hiyo saa ifike upesi, lakini wanaoamini wanaiogopa na wanajua kwamba hakika hiyo ni kweli. Ama kwa hakika hao wanaobishana katika habari za hiyo saa wamo katika upotofu wa mbali kabisa. Mwenyezi Mungu ni mpole kwa waja wake, humruzuku ampendaye, naye ni mwenye nguvu mtukufu. Mwenye kutaka mavuno ya akhera tutamzidishia katika mavuno yake, na mwenye kutaka mavuno ya duniani tutampa katika hayo, lakini katika akhera hana fungu. Au hao wana miungu ya kishirikina waliowatungia dini asiyoitolea idhini Mwenyezi Mungu, na lau lisingekuwako neno la kupambanua, basi wangelikatiwa hukumu baina yao, na hakika wenye kudhulumu watapata adhabu chungu. Utawaona hao madhalimu wanavyokuwa na hofu kwa sababu ya walioyachuma, nayo yatawafika tu. Na walioamini na wakatenda mema watakuwamo katika mabustani ya peponi. Humo watapata wayatakayo kwa Mola wao mlezi. Hiyo ndiyo fadhila kubwa. Hayo ndiyo aliyowabashiria Mwenyezi Mungu waja wake walioamini na wakatenda mema. Sema, sikuombeni malipo yoyote kwenu ila mapenzi katika kujikurubisha, na anayefanya wema tutamzidishia wema. Hakika Mwenyezi Mungu ni msamehevu mwenye shukrani. Ati wanasema, amemzulia Mwenyezi Mungu uongo? Mwenyezi Mungu akipenda atapiga muhuri juu ya moyo wako. Na Mwenyezi Mungu anaufuta upotofu na anaithibitisha haki kwa maneno yake. Hakika yeye anayajua yaliyomo vifuani. Naye ndiye anayepokea toba kwa waja wake na anasamehe makosa na anayajua mnayoyatenda. Na anawaitikia wanaoamini na wakatenda mema, na anawazidishia fadhila zake, na makafiri watakuwa na adhabu chungu. Na lau kuwa Mwenyezi Mungu angeliwakunjulia riziki waja wake, basi bila shaka wangelipanda kiburi katika dunia, lakini anaiteremsha kwa kipimo akitakacho. Hakika yeye anawajua vyema waja wake na anawaona. Naye ndiye anaiteremsha mvua baada ya wao kwisha kata tamaa, na hueneza rehema yake. Naye ndiye mlinzi mwenye kuhimidiwa. Na katika ishara zake ni kuumba mbingu na ardhi na wanyama aliowaeneza, naye ni mwenye uweza wa kuwakusanya apendapo. Na misiba inayokusibuni ni kwa sababu ya vitendo vya mikono yenu, naye anasamehe mengi. Na nyinyi hamwezi kushinda katika ardhi, na wala nyinyi hamna mlinzi wala msaidizi badala ya Mwenyezi Mungu. Na katika ishara zake ni vyombo vinavyokwenda na kurejea baharini kama vilima. Akitaka huutuliza upepo, navyo hivyo vyombo husimama tutwe juu ya bahari. Hakika katika hayo zipo ishara kwa kila mwenye kusubiri akashukuru. Au huviangamiza hivyo vyombo kwa sababu ya walioyatenda hao watu, naye husamehe mengi. Na ili wajue wanaojadiliana katika ishara zetu kwamba hawana pahala pa kukimbilia. Basi vyote mlivyopewa ni starehe ya maisha ya dunia tu, lakini kilichoko kwa Mwenyezi Mungu ni bora na cha kudumu kwa ajili ya walioamini Na wakawa wanamtegemea Mola wao mlezi, na wanaoepuka madhambi makubwa na mambo machafu, na wanapokasirika wao husamehe. Na wanaomwitikia Mola wao mlezi na wakashika sala, na mambo yao yakawa ni kwa kushauriana baina yao, na kutokana na tulichowaruzuku wakawa wanatoa. Na ambao wanapofanyiwa jeuri hujitetea, na malipo ya uovu ni uovu mfano wa huo. Lakini mwenye kusamehe na akasuluhisha, basi huyo malipo yake yapo kwa Mwenyezi Mungu. Hakika yeye hawapendi wenye kudhulumu. Na wanaojitetea baada ya kudhulumiwa, hao hapana njia ya kuwalaumu. Bali lawama ipo kwa wale wanaowadhulumu watu na wanafanya jeuri katika nchi bila ya haki, hao watapata adhabu iliyochungu. Na anayesubiri na akasamehe, hakika hayo ni katika mambo ya kuazimiwa. Na ambaye Mwenyezi Mungu amemwacha kupotea hana mlinzi baada yake. Na utawaona wenye kudhulumu watakapoiona adhabu wanasema, je, ipo njia ya kurudi? Na utawaona wanapelekwa kwenye moto, nao wamenyenyekea kwa unyonge, wanatazama kwa mtazamo wa kificho. Na walioamini watasema, hakika wapatao hasara ni hao waliohasiri nafsi zao na ahali zao siku ya Kiyama. Ama hakika wenye kudhulumu watakuwa katika adhabu ya daima, wala hawatakuwa na walinzi wa kuwanusuru mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ambaye Mwenyezi Mungu amemwacha kupotea hana njia yoyote. Muitikieni Mola wenu mlezi kabla haijafika siku isiyoepukika itokayo kwa Mwenyezi Mungu. Siku hiyo hamtakuwa pa kukimbilia wala hamtakuwa na cha kukingia. Na wakipuuza, basi sisi hatutakupeleka ili uwe mwangalizi wao, si juu yako ila kufikisha ujumbe tu. Na hakika sisi tukimwonjesha mtu rehma kutoka kwetu huifurahia, na akisibiwa na ovu kwa sababu ya iliyoyatanguliza mikono yao, basi hakika mtu huyu anakufuru. Ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu, anaumba apendavyo. Anamtunukia amtakaye watoto wa kike na anamtunukia amtakaye watoto wa kiume, au huwachanganya wanaume na wanawake na akamfanya amtakaye tasa. Hakika yeye ni mjuzi mwenye uweza. Na haikuwa kwa mwanadamu kwamba Mwenyezi Mungu amsemeze ila kwa wahi au kwa nyuma ya pazia au kumtuma mjumbe, naye humfunulia ayatakayo kwa idhini yake. Hakika yeye ni mtukufu mwenye hikma. Na namna hivi tumekufunulia Qur'an kwa amri yetu. Ulikuwa hujui kitabu ni nini wala imani, lakini tumekifanya kuwa ni nuru ambayo kwayo tunamwongoa tumtakaye katika waja wetu. Na hakika wewe unaongoa kwenye njia iliyonyooka, njia ya Mwenyezi Mungu ambaye ni vyake yeye tu viliomo mbinguni na katika ardhi. Jueni kuwa mambo yote yanarudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Amim. Na hapa kwa kitabu kinachobainisha. Hakika sisi tumeifanya Qur'an kwa Kiarabu ili mfahamu. Na hakika hiyo imo katika asili ya maandiko yaliyoko kwetu, ni tukufu na yenye hikma. Je, tuache kukukumbusheni kabisa kwa kuwa nyinyi ni watu mliopita mipaka kwa ukafiri? Na manabii wangapi tuliwatuma kwa watu wa zamani, na hawajii nabii yoyote ila walikuwa wakimkejeli. Na tuliwaangamiza waliokuwa na nguvu kushinda wao, na mfano wa watu wa zamani umekwishapita. Na ukiwauliza nani aliyeziumba mbingu na ardhi, bila shaka watasema kaziumba mwenye nguvu mjuzi, ambaye amekufanyieni ardhi kama tandiko na akakufanyieni ndani yake njia mpate kuongoka, na ambaye ndiye aliyeteremsha kutoka mbinguni maji kwa kiasi, na kwa hayo tukaifufua nchi iliyokufa, na namna hivi ndivyo mtakavyotolewa. Na ambaye ndiye aliyeumba katika kila kitu jike na dume, na akakufanyieni merikebu na wanyama mnaowapanda, Ili mkae vizuri migongoni mwao, kisha mkumbuke neema za Mola wenu mlezi mnapokaa sawa sawa juu yao, na mseme, ametakasika aliyemfanya huyu atutumikie, na tusingeliweza kufanya haya wenyewe. Na hakika sisi tutarudi kwa Mola wetu mlezi. Na wanamfanyia katika waja wake fungu. Kwa hakika mwanadamu ni mtovu wa fadhila aliyedhahir. Au amejichukulia watoto wanawake katika vile alivyoviumba, na akakuteulieni nyinyi watoto wanaume. Na anapobashiriwa mmoja wao kwa yale aliyompigia mfano Mwenyezi Mungu, uso wake husawijika na hujaa hasira. Ati aliyelelewa katika mapambo na katika mabishano hawezi kusema kwa bayana. Na wakawafanya malaika ambao ni waja wa mwingi wa rehma ni wanawake, kwani wameshuhudia kuumbwa kwao. Ushahidi wao utaandikwa na wao watahojiwa. Nao husema, angelipenda mwingi wa rehma tusingeliwaabudu sisi. Hawana ujuzi wowote wa hayo, hawana ila kusema uongo tu. Kwani tuliwapa kitabu kabla ya hichi, na ikawa wao wanakishikilia hicho? Bali wanasema, hakika sisi tuliwakuta baba zetu wanashika dini mahsusi, basi na sisi tunaongoza nyayo zao. Na kadhalika hatukumtuma mwonyaji kwenye mji wowote, ila watu wake waliodeka kwa starehe walisema, hakika sisi tuliwakuta baba zetu wanashika dini mahsusi, na sisi tunafuata nyayo zao. Akasema, hata nikikuleteeni yenye uongofu bora kuliko mliowakuta nao baba zenu. Wakasema, sisi tunayakataa tu hayo mliotumwa. Basi tukawalipizia. Angalia ulikuwaje mwisho wa waliokadhibisha. Na pale Ibrahim alipomwambia baba yake na kaumu yake, hakika mimi najitenga mbali na hayo mnayoyaabudu, isipokuwa yule aliyeniumba, kwani yeye ataniongoa. Na akalifanya hili liwe neno lenye kubaki katika vizazi vyake ili warejee. Bali tuliwasterehesha hawa na baba zao mpaka ikawafikia haki na mtume aliyebainisha. Na ilipowafikia haki wakasema, huu ni uchawi, na sisi hakika tunaukataa. Na walisema, kwa nini Qurani hii haikuteremshwa kwa mtu mkubwa katika miji miwili hii? Kwani wao ndio wanaogawa rehma za Mola wako mlezi? Sisi tumewagawanyia baina yao maisha yao katika uhai wa duniani, na tukawanyanyua baadhi yao juu ya wengine kwa daraja nyingi. Kwa hivyo baadhi yao wanawafanya wenginewe wawatumikie. Ni rehma za Mwenyezi Mungu ni bora kuliko hayo wanayoyakusanya. Na lau isingekuwa watu watakuwa kundi moja, tungeliwajalia wanaomkufuru Rahmani wana nyumba zao zina dari ya fedha na ngazi zao pia wanazopandia, na milango ya nyumba zao na vitanda wanavyoegemea juu yake, na mapambo. Lakini hayo si chochote ila ni starehe ya maisha dunia tu, na akhera iliyoko kwa Mola wako mlezi ni ya wenye kumcha Mungu. Anayefanyia upofu maneno ya Rahmani tunamwekea sheitani kuwa ndiye rafiki yake, na hakika wao wanawazuilia njia na wenyewe wanadhani kuwa wameongoka. Hata atakapotujia atasema, laiti ungelikuwako baina yangu na wewe kama umbali baina mashariki na magharibi, rafiki mwovu mno wewe. Na kwa kuwa mlidhulumu, haitakufaini kitu leo kwamba nyinyi mnashirikiana katika adhabu. Je, unaweza kuwasikilizisha viziwi au unaweza kuwaongoa vipofu na waliomo katika upotofu ulio wazi? Na hata tukikuondoa sisi tutalipiza kisasi chetu kwao, au tutakuonyesha tuliowaahidi, nasi bila shaka tuna uweza juu yao. Basi wewe yashike yaliyofunuliwa kwako, hakika wewe uko kwenye njia iliyonyooka. Na hakika haya ni ukumbusho kwako na kwa kaumu yako, na mtakuja ulizwa. Na waulize mitume wetu tuliowatuma kabla yako, je, tulifanya miungu mingine iabudiwe badala ya Rahmani?
Na bila shaka tulimtuma Musa kwa ishara zetu ende kwa Firauni na waheshimiwa wake, na akasema, hakika mimi ni mtume wa Mola mlezi wa walimwengu wote. Lakini alipowajia na ishara zetu wakaingia kuzicheka, na hatukuonyesha ishara yoyote ila hiyo ilikuwa kubwa zaidi kuliko nyinginewe, na tukawakamata kwa adhabu ili warejee. Na wakasema, ewe mchawi, tuombee kwa Mola wako mlezi kwa ile ahadi aliyokuahidi, hakika sisi tutakuwa wenye kuongoka. Basi tulipoondolea adhabu hiyo, mara wakaingia kuvunja ahadi. Na Firauni alitangaza kwa watu wake akisema, enyi watu wangu, kwani mimi sinao huu ufalme wa Misri na hii mito inapita chini yangu? Je, hammoni? Au mimi si bora kuliko huyu aliyemnyonge, wala hawezi kusema waziwazi? Basi mbona hakuvikwa vikuku vya dhahabu, au hawakuja malaika pamoja naye wakamwandama? Basi aliwachezea watu wake na wakamtii. Kwa hakika hao walikuwa watu wapotovu. Walipotukasirisha tuliwapatiliza, tukawazamisha wote, kisha tukawafanya kuwa watangulizi na mfano kwa wabaadaye. Na alipopigiwa mfano mwana wa Mariamu, watu wako waliupiga ukelele, wakasema, miungu yetu kwani si bora kuliko huyu? Hawakukupigia mfano huo ila kwa ubishi tu, bali hao ni watu wagomvi. Hakuwa yeye ila ni mtumwa tuliyemneemesha na tukamfanya ni mfano kwa wana wa Israeli. Na tungelipenda tungeliwafanyia miongoni mwenu malaika katika ardhi wakifuatana. Na kwa hakika yeye ni alama ya saa ya kiyama. Basi usiitilie shaka na nifuateni. Hii ndiyo njia iliyonyoka. Wala asikuzuilieni sheitani, hakika yeye ni adui yenu wa dhahir. Na alipokuja Isa na dalili zilizo wazi alisema, nimekujieni na hikma, na ili nikuelezeni baadhi ya yale mliohitalifiana. Basi mcheni Mwenyezi Mungu na mnitii mimi. Kwa hakika Mwenyezi Mungu ni Mola wangu mlezi na ni Mola wenu mlezi. Basi muabuduni yeye tu. Hii ndiyo njia iliyonyoka. Lakini makundi kwa makundi yao yalihitalifiana wao kwa wao. Ole wao waliodhulumu kwa adhabu ya siku chungu. Je, nini wanangojea ila saa iwajie kwa ghafla na wala wao hawatambui? Siku hiyo marafiki watakuwa ni maadui wao kwa wao, isipokuwa wachamgu. Enyi waja wangu, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika, ambao waliziamini ishara zangu na walikuwa Waislamu. Ingieni peponi nyinyi na wake zenu, mtafurahishwa humo. Watakuwa wanapitishiwa sahani za dhahabu na vikombe, na vitakuwamo ambavyo nafsi zinavipenda na macho yanavifurahia, na nyinyi mtakaa humo milele. Na hiyo ni pepo mliorithishwa kwa hayo mliokuwa mkiyafanya. Mnayo humo matunda mengi mtakayoyala. Kwa hakika wakosefu watakaa katika adhabu ya Jahannam. Hawatapumzishwa nayo, na humo watakata tamaa. Wala sisi hatukuwadhulumu, bali wao ndio walikuwa madhalimu. Nao watapiga kelele waseme, ewe Malik, na atufishe Mola wako mlezi. Naye aseme, hakika nyinyi mtakaa humo humo. Kwa yakini tulikuleteni haki, lakini wengi katika nyinyi mlikuwa mnaichukia haki. Au waliweza kupitisha amri yao, bali ni sisi ndiyo tunaopitisha. Au wanadhani kwamba hatusikii siri zao na minong'ono yao? Wapi, na wajumbe wetu wapo karibu nao, wanayaandika. Sema, ingelikuwa Rahmani ana mwana, basi mimi ningelikuwa wa kwanza kumwabudu. Ametakasika Mola mlezi wa mbingu na ardhi, Mola mlezi wa arshi na hayo wanayomsifia. Basi waache wapige porojo wakicheza mpaka wakutwe na hiyo siku yao walioahidiwa. Na yeye ndiye Mungu mbinguni na ndiye Mungu katika ardhi, naye ndiye mwenye hikma, mwenye ujuzi.
Na ametukuka mwenye ufalme wa mbingu na ardhi na viliomo ndani yake, na uko kwake ujuzi wa saa ya kiyama, na kwake yeye mtarudishwa. Wala hao mnaowaomba badala yake yeye hawana uweza wa kumwombea mtu, isipokuwa anayeshuhudia kwa haki, na wao wanajua. Na ukiwauliza ni nani aliyewaumba, bila shaka watasema Mwenyezi Mungu. Basi ni wapi wanakogeuziwa? Na usemi wake ni, ewe Mola wangu mlezi, hakika hawa ni watu wasioamini. Basi wasamehe na uambie maneno ya salama, watakuja jua. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Amim. Na hapa kwa kitabu kinachobainisha. Hakika tumekiteremsha katika usiku uliobarikiwa, hakika sisi ni waonyaji. Katika usiku huu hubainishwa kila jambo la hikma, jambo litokalo kwetu, hakika sisi ndiyo wenye kutuma. Ni rehma itokayo kwa Mola wako mlezi, hakika yeye ni mwenye kusikia, mwenye kujua. Mola mlezi wa mbingu na ardhi na vilio baina yao, ikiwa nyinyi mnayakini. Hakuna Mungu ila yeye, anahuisha na anafisha. Mola mlezi wenu na Mola mlezi wa baba zenu wa mwanzo. Lakini wao wanacheza katika shaka. Basi ingoje siku ambayo mbingu zitakapoleta moshi ulio dhahir utakaowafunika watu. Hii ni adhabu chungu. Mola wetu mlezi, tuondolee adhabu hii, hakika tutaamini. Nini faida ya kukumbuka kwao? Na alikwisha wafikia mtume mwenye kubainisha, na wao wakamgeuzia uso na wakasema, huyu amefunzwa naye ni mwenda wazimu. Hakika sisi tutaiondoa adhabu kidogo, lakini nyinyi kwa yakini mtarejea vile vile. Siku tutayoyashambulia mashambulio makubwa, bila shaka sisi ni wenye kutesa. Na hakika kabla ya hawa tuliwafanyia mtihani watu wa Firauni, na aliwafikia mtume mtukufu. Akasema, nipeni waja wa Mwenyezi Mungu, kwa hakika mimi kwenu ni mtume mwaminifu. Na msimfanyie kiburi Mwenyezi Mungu, hakika mimi nitakuleteeni uthibitisho ulio wazi. Nami najikinga kwa Mola wangu mlezi, na ndiye Mola wenu mlezi pia, ili msinipige mawe. Na ikiwa hamniamini, basi jitengeni nami. Ndipo akamwomba Mola wake mlezi, hakika watu hawa ni wakosefu. Mwenyezi Mungu akasema, basi nenda na waja wangu usiku, kwa yakini mtafuatwa. Na iache bahari vivyo hivyo imeachana, hakika wao hao ni jeshi litakalozamishwa. Mabustani mangapi na chemchem ngapi waliziacha, na mimea na vyeo vitukufu, na neema walizokuwa wakijistareheshea. Ndiyo hivyo, na tukawarithisha haya watu wenginewe. La mbingu wala ardhi hazikuwalilia, wala hawakupewa muhula. Na bila ya shaka tuliwaokoa wana wa Israeli katika adhabu ya kuwadhalilisha ya Firauni. Hakika yeye alikuwa jeuri katika wenye kupindukia mipaka. Na tuliwahiari kwa ujuzi wetu kuliko walimwengu wenginewe, na tukawapa katika ishara zenye majaribio yaliyo wazi. Hakika hawa wanasema, hapana ila kufa kwetu mara ya kwanza tu, wala sisi hatufufuliwi. Basi warudisheni baba zetu ikiwa nyinyi mnasema kweli. Je, ni wao bora au watu wa Tuba na waliokuwa kabla yao? Tuliwaangamiza. Hakika hao walikuwa wakosefu. Na hatukuziumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake kwa mchezo. Hatukuviumba hivyo ila kwa haki, lakini wengi wao hawajui. Hakika siku ya uamuzi ni wakati uliowekwa kwa wao wote, siku ambayo rafiki hatamfaa rafiki yake kwa chochote, wala hawatanusuriwa, isipokuwa atakaye mrehemu Mwenyezi Mungu. Hakika yeye ndiye mwenye nguvu, mwenye kurehemu. Hakika mti wa zakum ni chakula cha mwenye dhambi, kama shaba iliyoyayushwa kutokota matumboni, kama kutokota kwa maji ya moto.
Mkamateni na mtupeni katikati ya Jahannam, kisha mwagieni juu ya kichwa chake adhabu ya maji yanayochemka. Onja, ati wewe ndiye mwenye nguvu mtukufu? Hakika haya ndiyo mliokuwa mkiatilia shaka. Hakika wacha Mungu watakuwa katika mahali pa amani, katika mabustani na chemchem. Watavaa hariri nyepesi na hariri nzito wakikabiliana. Hivi ndivyo itakavyokuwa, na tutawaoza mahuri laini. Humo watataka kila aina ya matunda na wakae kwa amani. Humo hawataonja mauti ila mauti yale ya kwanza, na atawalinda na adhabu ya Jahannam. Huwa ni fadhila zitokazo kwa Mola wako mlezi, huko ndiko kufuzu kukubwa. Basi tumeifanya nyepesi hii Qur'ani kwa ulimi wako ili wapate kukumbuka. Ngoja tu na wao wangoje pia. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Amin. Uteremsho wa kitabu umetoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye nguvu mwenye hikma. Hakika katika mbingu na ardhi ziko ishara kwa waumini, na katika umbo lenu na katika wanyama aliyowatawanya zimo ishara kwa watu wenye yakini. Na kupishana usiku na mchana na riziki anayoiteremsha Mwenyezi Mungu kutoka mbinguni, na kwayo akaifufua ardhi baada ya kufa kwake, na mabadiliko ya upepo ni ishara kwa watu wenye akili. Hizi aya za Mwenyezi Mungu tunakusomea kwa haki, basi hadithi gani watakayoiamini baada ya Mwenyezi Mungu na aya zake? Ole wake kila mzushi mwenye dhambi. Anaisikia aya za Mwenyezi Mungu akisomewa, kisha anashikilia yale yale aliyokatazwa, na anajivuna kama kwamba hakuzisikia. Basi mbashirie adhabu chungu. Na anapokijua kitu kidogo katika aya zetu hukifanyia mzaha. Watu hao ndio watakaokuwa na adhabu ya kufedhehesha, na nyuma yao ipo Jahannam, na walioyachuma hayatawafaa hata kidogo, wala walinzi waliowashika badala ya Mwenyezi Mungu, na watapata adhabu kubwa. Huu ni uongofu, na wale wale waliozikataa ishara za Mola wao mlezi watapata adhabu inayotokana na ghadhabu iliyochungu. Mwenyezi Mungu ndiye aliyeifanya bahari kutumikieni, ili humo zipite marikebu kwa amri yake, na ili mtafute fadhila yake na mpate kushukuru. Na amefanya vikutumikieni vilivyomo mbinguni na vilivyomo katika ardhi, vyote vimetoka kwake. Hakika katika hayo zimo ishara kwa watu wanaofikiri. Waambie walioamini wawasamehe wale wasiozitaraji siku za Mwenyezi Mungu, ili awalipe kwa waliokuwa wakiachuma. Mwenye kutenda mema basi ni kwa ajili ya nafsi yake, na mwenye kutenda uovu ni juu yake mwenyewe. Kisha mtarudishwa kwa Mola wenu mlezi. Na hakika tuliwapa wana wa Israeli kitabu na hukumu na unabii, na tukawaruzuku vitu vizuri vizuri, na tukawafadhilisha kuliko walimwengu wote, na tukawapa maelezo wazi ya amri. Basi hakuhitalifiana ila baada ya kuwajia ujuzi, kwa ajili ya uhasidi uliokuwa baina yao. Hakika Mola wako mlezi atahukumu baina yao siku ya Kiyama katika mambo waliokuwa wakihitalifiana. Kisha tukakuweka wewe juu ya njia ya haya mambo, basi ifuate, wala usifuate matamanio ya wasiojua kitu. Kwa hakika hao hawatakufaa kitu mbele ya Mwenyezi Mungu. Na hakika wenye kudhulumu ni marafiki wao kwa wao, na Mwenyezi Mungu ni rafiki wa wamchao. Hizi ni dalili zilizo wazi kwa watu wote, na ni uongofu na rehma kwa watu wanaoyakinisha. Je, wanadhani wanaotenda maovu kuwa tutawafanya kama walioamini na wakatenda mema, sawasawa uhai wao na kufa kwao? Ni hukumu mbaya wanayoihukumu. Na Mwenyezi Mungu ameziumba mbingu na ardhi kwa haki, na ili kila nafsi ilipwe yale iliyoyachuma, nao hawatadhulumiwa. Je, Umemwona aliyefanya matamanio yake kuwa ndiye Mungu wake, na Mwenyezi Mungu akamwacha apotee pamoja na kuwa ana ujuzi, na akapiga muhuri juu ya masikio yake na moyo wake, na akambandika vitanga machoni mwake. Basi nani atamuongoa huyo baada ya Mwenyezi Mungu? Hamkumbuki? Na walisema, hapana ila huu uhai wetu wa duniani, twafa na twaishi, na hapana kinachotuhiliki isipokuwa dahari. Lakini wao hawana elimu ya hayo, ila wao wanadhani tu. Na wakisomewa aya zetu zilizo wazi, hawana hoja ila kusema, waleteni baba zetu ikiwa nyinyi ni wasema ukweli. Sema, Mwenyezi Mungu anakuhuisheni kisha anakufisheni, kisha anakukusanyeni siku ya kiyama isiyo na shaka, lakini watu wengi hawajui. Na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye ufalme wa mbingu na ardhi, na siku itaposimama saa ya kiyama, siku hiyo wataangamia wenye kushikamana na upotovu. Na utauona kila umma umepiga magoti, na kila umma utaitwa kwenda soma kitabu chake. Leo mtalipwa mliokuwa mkiyatenda. Hichi kitabu chetu kinasema juu yenu kwa haki. Hakika sisi tulikuwa tukiandika mliokuwa mkiyatenda. Ama walioamini na wakatenda mema, Mola wao mlezi atawatia katika rehema yake, huko ndiko kufuzu kulio wazi. Na ama waliokufuru wataambiwa, kwani hamkuwa mkisomewa aya zangu nanyi mkapanda kichwa na mkawa watu wakosefu? Na ikisemwa, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli, na saa haina shaka, nyinyi mkisema, hatuijui hiyo saa, tunadhania dhana tu, wala hatuna yakini. Basi ubaya wa walioyatenda utawadhihirikia, na yatawazunguka walioyafanyia maskara. Na itasemwa, leo tunakusahauni kama nyinyi mlivyosahau mkutano wa siku yenu hii, na mahali penu ni motoni, wala hamna wa kukunusuruni. Hayo ni kwa sababu nyinyi mlizifanyia mzaha aya za Mwenyezi Mungu na maisha ya dunia yakakudanganyeni. Basi leo hawatatolewa humo, wala hao hawatakubaliwa udhuru wao. Basi sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa mbingu na Mola mlezi wa ardhi na Mola mlezi wa walimwengu wote. Na ukubwa ni wake yeye tu mbinguni na katika ardhi, naye ni mwenye nguvu, mwenye hikma.